Naomba pesa yangu, nimeniuzia kiwanja chenye mauzauza kwa nini? Njoo nje, njoo, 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 njoo. Njoo.
Jason, taratibu Jason, shida ni nini?
Taratibu. Wewe uliniambia kiwanja ni kizuri, kumbe unaniuzia kiwanja chenye mauzauza. Naomba pesa yangu. Sijawahi kuua mtu, leo naua mtu.
Jason.
Unaona hii sura hii? Mimi nisikize kwa makini.
Jason.
Hii sura ilikuwa mweupe. Toka nje, toka nje, toka nje.
Wewe bwana Jason, shida ni nini ndugu yangu?
Sio shida, shida umeniuzia kiwanja ambacho kina mauzauza. Naomba pesa yangu.
Hapana, mbona kiwanja nilikuuzia kwa watu wengi.
Hapana, unasikia? Hicho kiwanja ni kibaya, nimekuta jamaa yupo hapa amenitokea. Naomba pesa yangu. Uliniambia kabisa pesa ni nzuri.
Jason, subiri kwanza tuongee Jason.
Siki.
Hebu subiri kwanza tuongee.
Nisubiri nini?
Subiri.
Nipe, unanipa pesa yangu, nipe pesa yangu.
Jason, subiri kwanza tuongee.
Ah, unanipa pesa yangu. Naomba pesa yangu.
Jason.
Wewe uliniuzia kiwanja chenye mauzauza.
Jason,
Si ulisema kwamba kiwanja kizuri?
acha mambo ya ujana Jason, tuongee.
Ujana
Mimi mwana ni mtu mzima hapa kijijini, sasa sifa mbaya Jason.
najua sawa, umenipambanisha hicho kiwanja, sio umeniuzia chenye mauzauza.
Jason, panga hilo Jason. Jason.
Unasikia?
Eh.
Mimi naondoka, lakini naomba pesa yangu.
Ah.
Jioni nakuja kuchukua. Haki ya Mungu na endelea sasa, nikute jioni.
Hayo mambo ya vijana vijana. Sasa ni hivi, uniwezi sasa.
Sikuweze, tutaona sasa.
Maana umelianzisha mwenyewe Jason, nikwambia uniwezi Jason.
Mimi ndio mtoto wa mjini, haki ya nani? Utarudisha pesa yangu jioni, sinakuja.
Jason, wakati kiwanja tuliandikia kabisa nikakupa ukanipa hela Jason. Jason, Jason nakwambia uniwezi sasa.
Tutaona, tutaona. Kama ni uchawi utafanya.
Jason, kwa yote ile tunapambana Jason, kwa yote ile tunamalizana Jason.
Utamaliza nini? Ulete pesa yangu.
Wewe uniwezi Jason.
Wewe unijui.
Ah. Ah, vijana vipi hawa?
Sio ushirikina.
Watu wametoka mijini wanakuja kuingia. Jason, mimi ndo mzee wa hapa kijijini Jason, nakwambia Jason.
Unasema kwa taifa yako hicho kiwanja sichukui tena.
Jason,
Alhamdulillah.
Ah, mwenyekiti. Mwenyekiti. Wewe mwenyekiti.
Bwana sikia sauti.
Ah, mwenyekiti.
Aha.
Vipi habari?
Karibu bwana, karibu kabisa.
Asante, naona unaandaa tofali za kumalizia jengo lako eti.
Bana wewe, nilikwambia kwamba kipindi kile kwamba kuna jengo pale sijalimalizia huko.
Sawa sawa. Alafu zimeiva mwenyekiti.
Da. Sana bwana wewe.
Sawa.
Kwa kweli Mungu kajalia bwana, mambo sio mabaya, ndio.
Sasa mwenyekiti, mimi na haraka haraka mwenyekiti.
Ndio.
Hapa nilipo nimetoka, nimefika kwako, mke wako akawa ameniambia kwamba upo kwenye tofali hapo na unazipangua.
Bwana naona kabisa umekuja una hema, kifua kiko tumbo liko juu.
Ah, ndio.
Karibu bwana, usije.
Asante, asante.
Tukae sasa maana.
Sawa sawa mwenyekiti.
La bwana, hapa ni kama vile shamba, kwa hiyo bwana chakula kama zimeiva kwa kweli, Mungu bwana amejalia.
Sasa mwenyekiti, tofali zimeiva? Ndio ndio.
Sasa bwana, karibu.
Sawa sawa.
Una shida gani ndugu yangu?
Bana, shida yangu mwenyekiti, si unakumbuka mwezi uliopita, sasa hivi nadhani zimepita miezi mitatu hivi.
Ndio.
Mgongo.
Ndugu yangu bwana, hizi kazi inachokesha.
Unaona mwenyekiti, sasa hivi yapata kama miezi mitatu hivi toka nimechukua kile kiwanja cha yule jamaa.
Ndio bwana. Bwana, nakumbuka ulikujaga pale na yule mshengo pale nani bwana mkuu alikuwepo hapa.
Sawa sawa, lakini sasa shida moja mwenyekiti imeniletea mimi utata.
Ndio. Shida gani ndugu yangu bwana, haya mambo?
Hapa unavyoniona hapa, nimetoka kwenye kile kiwanja. Bwana, fanya usafi ili kusudi nijenge kajumba.
Ndio bwana.
Si unajua maisha ya kupanga haya mwenyekiti.
Bwana, mimi mwenyewe ndio niko kwenye harakati hizo bwana, rafiki yangu. Wewe unaona?
Ndio ndio. Lakini sasa baada ya kufika pale nafanya usafi hapo, nikawa nimetokewa na mzimu.
Ndio. Mzimu.
Mzimu ndio kwenye hicho kiwanja.
La haula.
Unaona?
Acha masiala bwana, utakuwa unanitania.
Sasa baada nafika tu akatokea mbele yangu, haki warai kabisa. Akatokea mbele yangu. Sasa kule kutokea mbele yangu si nikakimbia. Nakimbia hivi tena nikawa nimeanguka, nakuja kunyanyuka hivi, huyu hapa tena mbele yangu.
Sasa hicho kiwanja mbona kina mauzauza rafiki?
Unaona? Hapana mwenyekiti, mimi labda cha kufanya tu kizuri ili kuepusha matatizo, arudishe pesa yangu. Unaona? Arudishe pesa yangu kabisa.
Lakini una
Kwa sababu nikiendelea kujenga kile kiwanja naweza nikafa. Unanisikia mwenyekiti?
sikiliza bwana, nikwambie.
Ndio.
Wazidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakujalia, atajaza neema, maana yule hashindi kama kitu.
Hapana. Hapana.
Hayo masuala ya mizimu ni mashatani hao.
Hapana, hapana, hapana. Haya ya hara sijui nini. Mimi mwenyekiti nataka pesa yangu tu.
Unasikia bwana, twende haya mambo yalienda kisheria, si ndio?
Mimi ndio.
Inabidi twende taratibu. Kama nilivyokuambia bwana, shusha pressure. Haya masuala yataisha. Mimi nitamuitisha. Nakumbuka mpaka siku leo nikaja kuita jina ambalo sio la kwako.
Hapana.
Nikakuita Alfa, lakini kumbe Alfa ndiye aliyekuuzia, si ndio?
Ndio aliyeniuzia hapa, aliyeniuzia ni nani? Pasco.
Alikuuzia Pasco eh?
Ndio. Mimi labda mwenyekiti tu ili kuepusha yote kabisa, arudishe pesa yangu.
Sasa sikiliza, mimi nitakachokifanya bwana, unasikia?
Yaani sikijenge kabisa, sikijengi, sikijengi.
Sikiliza bwana Jason.
Maana naweza nikafa. Unaona mwenyekiti, hicho kiwanja sikijengi kabisa.
La haula.
Maana
Nilikwambia Jason. Nitakuonesha kazi.
Haula jamani kabisa, subhana wa taala. Astaghfirullah. Yaani kabisa haya maswala yashaanza kutokea kwenye hachi kijiji. Haya maneno gani sasa jamani? Mpaka mimi mwenyewe naona aibu kabisa kunyata kwenda ndani. Sio tena ili swala la kuwa nakimbia tena, kishindo hakisikiki jamani. La haula jamani. Subhana wa taala. Mungu kabisa tujalie ili swala kabisa hili ni maswala ya mshatani haya. Yaondoke kabisa kijiji hichi. Muda si mrefu naanza kuitisha sasa kikao ili swala tujadili.
Mizimu, karibu sana mizimu, nawakaribisha sana. Ni Makata, mganga mwenye sauti tano.
Karibuni jamani. Jamani karibuni mizimu, jamani karibuni. Karibuni. Karibuni sana. Njooneni jamani.
Si. Chimba dawa, imba.
Tanzania mirankankojo mirankankojo Tanzania mirankankojo mirankankojo Tanzania mirankankojo mirankankojo Tanzania mirankankojo.
Si. Mashariki, kusini, mizimu ya mashariki, kaskazini, magharibi. Si. I see.
Odi mtaalamu.
I see. Karibu, karibu, karibu.
Haya, asante, asante.
Karibu sana, karibu. Shakona karibu. Karibu, nilikuwa tangia hapo, karibu sana, karibu.
Asante, asante.
Karibu sana.
Asante mtaalamu.
Karibu sana. Shakujua jina lako. Tayari shakujua. Au sinaitwa Jason.
Ndio mtaalamu.
Nishakujua tayari. Una matatizo makubwa Jason. Una matatizo makubwa. Yes. Yes. Mshumaa. Mshumaa waka mshumaa. Mshumaa waka mshumaa. Mshumaa waka mshumaa. Mshumaa waka mshumaa. Bwana Jason.
Ndio.
Sheta uganga nataka uvue. Vua viatu tayari, vua viatu. Vua viatu kijana, vua viatu. Fanya fasta kijana. Chimba dawa. Chimba dawa. Naomba maji. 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 Shida yako shajua Bwana Jason.
Ndio.
Kuna mtu anataka kudhulumu hela.
Ndio.
Nishaona tayari.
Sawa.
Matatizo yote Bwana Jason ametoka na kiwanja.
Ndio.
Kuna mtu atakudhulumu. Ongo kweli Bwana Jason?
Kweli kweli mtaalamu, kweli mtaalamu.
Sio kweli?
Ni kweli.
Nishamu. Unataka tumfanye nini kijana?
Bana mtaalamu, naomba tumuue.
Shida yako unataka tumfanye nini? Nataka tumuue.
Ndio.
Mchimba dawa. Leta dawa. Leta dawa.
Tunamuona tayari. Anakuja huyo. Tunamuona. Tunamuona. Mvuta mguu. Ataonekanika kila kitu tu bwana Jason, sijali.
Ndio, ndio, ndio.
Au sio huyu?
Ndio, ni yeye.
Namvuta tena.
Ndio.
Umemwona?
Ndio, ndio mkuu.
Umemwona?
Ndio mkuu.
Umeniamini kama ni mganga kweli?
Sana sana nimekuamini.
Mimi ndo mganga Karusumo.
Ndio, ndio.
Umemwona tayari. Unataka tumuue?
Tumuue.
Tumuue.
Ndio.
Tumalize.
Maliza kila kitu.
Nakupa dawa.
Ndio, ndio.
Nakupa dawa.
Sawa sawa mtaalamu.
Fanya nitakavyokuwa nimekwambia.
Ndio.
Ushamuona.
Sawa sawa kiongozi.
Leta gharama. Leta gharama hela.
Shilingi ngapi kiongozi?
30,000 kiongozi. Fanya faster, fanya faster. Fanya faster namaliza shughuli dakika mbili nyingi. Mimi ndo mganga Karusumo. Hesabu mwenyewe. Hesabu mwenyewe. Hesabu mwenyewe. Chimba dawa. Chimba dawa. Chimba dawa. Leta kikatio. Kikatio. Silaha ya maangamizi. Kwa mganga Karusumo kunashindikana. Kata shingo. Usiogope, kata shingo. Kata shingo. Amepotea. Kaenda wapi huyu? Kaenda wapi huyu? Kaenda wapi? Poteaje? Amepoteaje jamani? Kapoteaje? Kapoteaje? Kapoteaje jamani?
Mumeniita wenyewe.
Kapoteaje?
Mumeniita wenyewe. Wewe ni mganga mdogo sana.
Hili swala kabisa inabidi tuliongee. Hapa naweza nikapata. Naweza kanisaidia bwana na kino changu. We Pasco. Pasco.
Naam, naam.
Wanatoka nje huku ndani.
Ah, karibu bwana mwenyekiti.
Nakwambia.
Mwenyekiti ni wewe.
Bwana ni mimi lakini ndio kwambia kuna sekeseke bwana limetokea huko.
Sika karibu sana mwenyekiti, karibu tukae. Karibu tukae. Si.
Nakwambia mpaka hapa. Hapa mpaka leo na mtima vinataka kukimbia bwana.
Karibu tukae mwenyekiti. Bwana tuweka kiti. Ah, mwenyekiti. Karibu sana bwana mwenyekiti bwana.
Bwana nakwambia hapa sikai sana, naomba utoke ndani huko uje tuyazungumze bwana. Bwana hizi habari zilizotoka kwenye kijiji hichi.
Habari gani tena mwenyekiti?
Nakwambia bwana kijiji kimesala, kuna mambo ya mauzauza yanatokea, watu wanauziana vitu halafu vinageuka.
Vitu gani tena mwenyekiti? Mbona sielewi mwenyekiti?
Sikiliza bwana Pasco, wewe si ndio uliomuuzia yule nani Jason?
Jason. Ah, kiwanja.
Bwana kile kiwanja kina mauzauza acha. Mpaka mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu tena mawili.
Yule Jason yule.
Nakwambia hili sio swala la kukaa kimya, tutangazie umma wote wale wana kijiji hili swala walifahamu bwana. Lisije likawatokea.
Jason ametoka hapa, Jason ametoka hapa. Unaona ili vumbi? Eh.
Nini ni hiyo sasa?
Amenipiga Jason, kanipiga mweleka hapa.
Kakupiga tena kwa nini jamani hili swala? Wakati katoka kwangu kwamba kuna kitu kinamtokea. Na nilivyoenda kule kwake tumekaa tu tunashuhudia yule mtu kaja. Sio tena mtu lile jinamizi nakwambia.
Mwenyekiti.
Sikiliza shaha wangu, mimi nakwambia hizi habari sio za kukaa kimya. Tuite watu tuambie tulijadili swala.
Kakutana majini na majinamizi huko.
Sasa sawa, hata kama lina mauzauza au majinamizi yanakuwa yanatokea, sio kwamba swala kujichukulia sheria mkononi kwamba mimi si nipo.
Mwenyekiti, kiuno hapa sio changu mwenyekiti. Amenipiga mweleka na uze wangu mwenyekiti.
Haya masuala mbona yanataka kuwa magumu jamani.
Yule Jason yule mwenyekiti, hakika sheria ifuate mkondo wake mwenyekiti.
Astaghfirullah jamani.
Subhanahu wa ta'ala. Hili swala mbona ni la kuzungumza, lakini sasa sikiliza, sio la kufumbia macho. Jason mwenyewe anaonekana na makosa. Sasa yeye akaja kwangu kwamba nimsaidie, na litu lenyewe lilojitokeza ni jinamizi ambayo mpaka mimi sina uwezo nalo. Bana, nakwambia la kufanya mimi naondoka hapa, si ndio? Tuite wananchi wa kijiji hichi. Bwana wananchi, mimi nakwambia hili swala nitawaitisha.
Mwenyekiti. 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 Mwenyekiti.
Nilikwambia. Mimi ndio Alfa.
Ndiyo bwana Alfa.
Nitawaonesha. Nilikwambia.
Ndiyo. Jambo la heri kabisa bwana Alfa. Ulisema bwana. Mambo yamekuwa kweli bwana Alfa.
Mambo yamekuwa safi.
Hapa mambo yameshakuwa mazuri sana.
Tutamaliza kila kitu.
Ndiyo bwana. Sasa baadaye kilichotokea sasa. Nani Jason sikaja?
Ndio.
Akaanza kunikwida, mara kwa nje kanipiga chini. Nikamwambia sisi ndio wazee wa hiki kijiji. Na kama nilivyokuambia kipindi kile kwamba anga hili hayupo mwingine zaidi yetu.
Ni sawa, sababu mimi niwatokea mara ya kwanza alikuwa yule Johnson, mara ya pili nikawatokea kuna mwenyekiti. Kwa hiyo yani ambacho nakiona cha msingi hapa imebaki ni kumfuta tu yule jamaa na tunamaliza kazi.
Basi sasa mwenyekiti mwenyewe wakati anakuja hapa, nimwambia mwenyekiti kuna nini?
Ndio.
Yaani nikawa nauliza kama sijui kitu.
Okay.
Kwa baadaye sasa mwenyekiti shangu ulipotoka hapa nikakimbia nikaikiti kumuita tu, lakini mimi kwa jua issue nzima.
Bwana ndio hivyo, mambo yako safi. Sio kama kuna tatizo.
Wewe baki yule jamaa sasa kinachobaki baki tuangalie jinsi ya kumuua.
Ndio. Sawa.
Tutaangalia tuitishe kikao. Kusema kwamba nataka tumuue kwa sababu ya kitu kimoja cha kwanza. Jamaa amekuja hapa akanipiga mweleka hapa chini nikaanguka chini.
We.
Nimeanguka chini.
Kabisa.
Sina udongo huu.
Hey.
Udongo huu.
Ndio.
Ni yeye.
We kabisa.
Kwa hapa nitaka tumuite mkuu. Baada ya kumuita mkuu tukusanyike kikosi chetu chote. Alafu tukaje tujue ni jinsi gani tunaweza kumuua.
Bwana tuko pamoja.
Tuko pamoja?
Mimi nimekuelewa.
Ndio.
Sasa ngoja nikuache ili niende.
Sawa.
Tuko pamoja bwana.
Hamna shida.
Nakushukuru sana bwana. Safi kabisa bwana.
Mambo mazuri sana bwana Alfa.
Kweli. Ndio.
Ndio bwana.
Sawa bwana, mimi ngoja niende ili mambo mengine yaendelee.
Sawa, nafikiri
Kama tulivyopanga kila kitu kinaenda hivyo hivyo.
ni jambo la heri hilo.
Sawa sawa kabisa.
Ni jambo la heri kwa sababu jamaa anataka kuzoea.
Ah,
Anasema kwamba siku zote sikio haliwezi kazidi kichwa.
mtoto mdogo sana yule.
Ajua anakokwenda yule. Sisi ndio magwiji wa hiki kijiji.
Maana nimemtikisa tikisa kidogo sasa hivi haeleweki.
Haeleweki, ashapanguka.
Kama kawaida. Ah, kama kawaida bwana.
Sawa, sasa mimi ngoja nikuache.
Okay.
Mimi nikuache wewe uende na mimi hapa nyumbani nijiandae ili kwamba baadaye usiku tukae kikao tujue jinsi gani kummaliza jamaa.
Ndio. Tuko pamoja. Bwana tuko pamoja.
Nashukuru sana baba.
Bwana haina shida bwana.
Alfa, kazi nzuri sana.
Haya poa.
Napenda majeshi kama ninyi. Vijana wenye nguvu.
Wewe najua. Asio. Poa.
Haya wana mzee.
Haya poa.
Haya haya.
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 Habari za sasa hivi wapendwa.
Salama mwenyekiti, salama sana. Tupo sana mwenyekiti.
Asante sana. Asante.
Karibu kwa kiti mwenyekiti tukae.
Asante sana baba.
Karibu sana mwenyekiti.
La haula. Maana safari nilikotoka ni mbali huko.
Pole sana na safari.
Nakimbia kijiweni kwamba watu nisije kukuta maliza mchezo wa bao.
Tupo sana mwenyekiti.
Asante sana jamani.
Umewacha wazima lakini.
Ah, wazima bwana. Kwa kweli Mola anajalia. Na kazi Allahu Akbar haina makosa.
Sahihi mwenyekiti.
Bana we.
Tupo sana mwenyekiti. Na hivi umekuja mwenyekiti, tulikuwa na kastori kidogo.
Stori gani tena bwana?
Unajua mwenyekiti, hapa kijijini kwetu kuna mambo yanaendelea kutokea hapa kwetu kijijini.
Ndio, kwani kuna nini?
Na unajua mwenyekiti, mauzauza yamezidi hapa kijijini kwetu mwenyekiti.
Mambo gani tena jamani, mbona kila nakopita nakuta habari zisielewi. Bwana unasema mauzauza. Kuna mtu tena nilokuta naye hapo jamaa anaitwa Simanjilo. Kwanza kunihabisi ya kwamba kuna habari zimetapakaa kwamba
Mwenyekiti, kwanza juzi kuna mtu amenunua shamba.
Wakati amemaliza kununua shamba ile anapeleka wafanyakazi.
Ndio.
Wafanyakazi wametolewa nduki na vitu vya kutisha. Na hicho kitu hapa kijijini kwetu mwenyekiti hakikuwepo. Kwa hiyo mwenyekiti, afadhali kwanza umekuja, utatusaidia vitu vingi.
Bana, unasikiliza kama nilivyokuambia kwamba kuna mtu anaitwa Simajilo nimekutana naye hapa.
Ndio. Ndio mwenyekiti.
Hizo habari kaanza kunihadisi ya kuwa bwana kuna majinamizi yanatokea.
Ndio mwenyekiti.
Watu wanaingiliwa mandani huko, wanatoka na wandani wao mpaka wengine wanatoka uchi kama alivyodaliwa.
Kweli kabisa mwenyekiti. Kabisa mwenyekiti.
Sasa hizi habari jamani, mpaka mimi nashindwa nifanyeje?
Mwenyekiti.
Kama ninyi sasa wajumbe, unaona hichi hapa kinaweza kikao kikao, lakini ingawa hakina maandalizi, tunaweza tukajadili kuwa labda tulifanya hilo swala.
Ndio. Ni sahihi mwenyekiti. Unajua mwenyekiti, hapa kijijini kama toka zamani watu walikuwa wanatisha kwenye mikutano, tunatengeneza mikutano.
Ndio
Kwa hiyo mwenyekiti, kwa kuwa wewe umekuja, tunaomba uitishe mkutano wa kijiji kwa ajili ya hili swala tulizungumzie, tuangalie tunafanyaje.
bana, asante. Tunaweza kulisema kwamba hili swala kwa kuwa tupo wengi hapa, tunaweza tukapanga mkanisha ili kwamba tutengeneze labda siku gani kwa ajili ya kutengeneza hicho kikao cha wanakijiji wote. Unajua kijiji chetu kimechafuka.
Ni sawa kabisa mwenyekiti.
Maana haya majinamizi yaliyojiingiza kwenye kijiji chetu jamani, kwa kweli ni jambo ambalo tunapaswa kumuomba Allah.
Ni sawa kabisa mwenyekiti.
Hala kabisa atusaidie ili swala liweze kuisha.
Hili swala limekuwa gumzo hapa kijijini kwetu.
Sasa mpaka kuna watu waliokuja kunishauri kwamba sasa kama vipi tuitishe kamati ya ufundi.
Tumeishi vizuri toka zamani. Ni sahihi kabisa.
Sasa sioni kama linaweza likatosha hilo swala.
Yaani mwenyekiti, yaani sisi kama wanakijiji, kwanza hili swala limetuchosha. Kwa hiyo kwa kuwa wewe umekuwepo hapa kijijini toka zamani, mambo mengi unayafahamu. Tutaangalia mwenyekiti.
Bwana, hili swala nashukuru kwa ushauri. Lakini sasa nipate tena oni mawili matatu hapa, kuna wajumbe wengi, ili tuonekane labda kama tupange siku ya kuandaa hicho kikao. Eti wewe labda mwenzangu unaonaje?
Hapo ni kweli mwenyekiti, kulingana na hilo linalotokea, fanya kitu cha kuweza tupange mkutano wa hadhara ili kusudi kila mtu aweze kutoa alichonacho moyoni, ili hili janga liweze kufanya nini, liweze kuisha kabisa.
Bana, naona hilo linafaa kwa sababu ukiangalia wananchi wote kabisa wameshachama.
Yaani
Mwenyekiti, tuangalie angalia jinsi gani ya kutusaidia jamani. Mimi mwenyewe ni kiongozi tu, sina uwezo wa kuondoa hilo jinamizi, nawaambia.
ni sawa kabisa mwenyekiti.
Sasa kwa kuwa swala hilo kwamba liko maana palipo na watu bana, hakuna kinachoharibika.
Ni sahihi kabisa mwenyekiti.
Na Mola atatujalia ili swala litakuja kuisha tu.
Sahihi kabisa mwenyekiti.
Sasa nachotaka kuwaambia jamani, mimi nataka niende kuangalia wajumbe wangu wapite mitaani huko. Oh, jamani, ukisikia la mgambo limelia ujue kuna jambo kwa mwenyekiti jamani, ili swala tuweze kulimaliza ndugu zangu.
Sahihi kabisa mwenyekiti.
Tunaelewana?
Sahihi kabisa.
Mimi sasa ile hapa siwezi kuendelea kukaa, maana kila napopita watu wananiambia bana haya na haya.
Sawa.
Mimi ndugu zangu ninawaambia hivi, nashukuru kwa ushauri. Hata bao sichezi tena kwa sababu hili swala ni ngumu sana. Asubuhi nagongewa bana, we kuna majinamizi. Sasa jamani, mimi ndiye Mola. Bana, mimi ngoja niondoke jamani.
Haya, safari njema mwenyekiti.
Haya, asante jamani, tuonana hata siku nyingine. Haya.
Mkuu,
Nasemaje?
nimekuja mkuu.
Shida nini?
Nina shida mkuu. Mkuu, nina shida mkuu.
Unasemaje kijana?
Mkuu,
Unasemaje?
kuna kijana mmoja. Kijana huyo nilikuwa na ugomvi naye. Alinikopesha fedha kiasi cha shilingi 50,000. Akataka kunidai kwa fujo na mimi nikakataa kumlipa hiyo hela. Baadaye tukawa maadui. Lakini kabla ya hapo alinunua kiwanja. Kwa kuwa nilikuwa na ugomvi naye mkuu, nikaenda tena kumdhulumu hicho kiwanja. Sasa leo alienda kwa yule mganga. Mganga hapa kijijini ambaye anajifanya ni mganga anayetibu. Eti waniangamize, lakini imewatokea. Nilichokifanya yule mganga mpaka sasa hivi nimemwangamiza. Ndio maana nimekuja kwako mkuu.
Saidia uniambie tunafanyaje kuhusu adui yangu huyu.
Imeisha hiyo.
Ndio.
Imeisha hiyo. Kijana, jina lake unalifahamu?
Ndio mkuu. Ndio.
Anaitwa nani?
Anaitwa Jason.
Sasa nasema hivi, jina langu mimi naitwa Magwiji. Mtaa wote wananijua. Usiogope. Jina hilo tunalipeleka makao makuu. Tunalipeleka makao makuu. Usiwe na wasiwasi. Mashariki, magharibi, wote wanahitajika.
Safi sana.
Kesho tutakuwa na kikao.
Ndio. Nahitaji kumuonyesha kwamba mimi ndio Alpha.
Mimi ndo Magwiji. Wote wananielewa.
Sisi ndio watu wa anga hili.
Tunaenda sasa.
Ndio.
Tangazo, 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 tangazo jamani, tangazo. Tangazo, tangazo, tangazo la mgambo likia kuna jambo. Wananchi wote matangazo kufika kwa mwenyekiti wa kijiji, kuna kikao jamani cha wananchi. Tangazo, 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 tangazo. Wananchi wote mnaalikwa kufika kwa mwenyekiti wa kijiji, kuna kikao. Tangazo, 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 tangazo. Wananchi wote, tangazo, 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 wananchi, tangazo la mgambo likia kuna jambo. Tangazo, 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 tangazo. Tangazo mwalike na mwenzako afike kwa mwenyekiti wa kijiji. Tangazo, tangazo la mgambo likia kuna jambo. Wananchi wote mnaalikwa kwa mwenyekiti wa kijiji. Muda huu kikao kishaanza. Wananchi wote mnaalikwa kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji, kuna kikao. Tangazo, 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 wananchi wote mnatangaziwa kuwa kufika kwa mwenyekiti wa kijiji kuna mkutano. Tangazo, tangazo, wananchi, tangazo. Natangaziwa kufika kwa mwenyekiti wa kijiji, mkutano ushaanza muda huu, kwa fika bila kukosa. Wananchi wote mnasikia, mwambie na wenzio kufika kwa mwenyekiti wa kijiji kuna mkutano, na mkutano tayari ushaanza, fika bila kukosa. Tangazo, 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 la mgambo likia kuna jambo. Tangazo, tangazo, tangazo. Wananchi wote mnaalikwa kufika kwa mwenyekiti wa kijiji, kuna mkutano, fika bila kukosa. Tangazo, tangazo, tangazo. Tangazo jamani, tangazo jamani, wananchi wote mnatangaziwa kuwa kufika kwa mwenyekiti wa kijiji kuna mkutano. Wananchi wote mnatangaziwa kufika kwa mwenyekiti wa kijiji.
Huyu anasema mkono. Bwana wananchi, na wakaribisheni katika kikao hiki bwana. Mwenyezi Mungu atutawale. Hili swala bana limekuwa gumzo katika kijiji chetu hiki bana, kwa kweli mpaka nashangaa mimi mwenyewe. Kila mtu ananijia lawama bana, kila siku bana, kikao hichi, kwa nini utengenezi kikao? Nawaambia wajumbe wako mitaani wanafanya hili swala, kwa hiyo msihangaike jamani, muda si mrefu tutafanya mambo hapa yatakuwa vizuri. Kwa ndugu zanguni wananchi, nasema karibuni kwenye kikao na mkutano huu nimeufungua kabisa rasmi jamani. Bana, swala lililopo hapa ni kwamba kijiji chetu kimechafuka, nawaambia ndugu zanguni wananchi. Hiki kijiji kuna watu wananiletea lawama kwamba kuna watu wanalala ndani, kuna mauzauza yanawatokea. Mpaka hivi karibuni kuna mtu kanunua kiwanja. Sasa yule mnunuaji bwana akaniletea habari kuwa kuna mauzauza yanamtokea. Na hizi habari sio kwamba mpaka mimi mwenyewe nimezionea kwa macho yangu mawili. Kwa hili swala jamani, naomba tumkaribishe Mungu aweze kututangulia hili swala la kikao kiende vizuri. Sasa wananchi, kwamba kama nilivyowaambia kwamba kuna mauzauza yanatokea, majinamizi yanaingia mpaka ndani kote. Naomba hili swala kila mtu atakuwa anachangia kadri ya uwezo wa akili yake.
Tunasikiliza na wananchi?
Ndio.
Asanteni. Naomba kila mmoja mmoja atakuwa ananyosha mkono kwa hekima iliyojaa busara. Bwana nakupa, naona umenyosha mkono. Haya.
Asante sana ndugu mwenyekiti.
Ndio.
Ndugu mwenyekiti, kuhusu mauzauza ni sawa kabisa unachokiongea. Mimi nilikuwa naona kwamba tuwatembelee kamati ya ufundi ili kwamba watuongezee ujuzi tuweze kupambana na majinamizi. Kama jinamizi imekuja katika hali ya kusumbua wananchi, kwa nini tusipambane nayo katika kupitia habari ya meza ya ufundi? Asante sana ndugu mwenyekiti.
Asante ndugu yangu mjumbe. Jamani wajumbe, mmesikia swala lake?
Ndio.
Sasa kama tulivyolisikia, anasema kwamba haya majinamizi yaliyotokea katika kijiji hichi hatujui ni majinamizi wala majini. Sasa anasema kwamba tutafute kamati za ufundi, labda kama mnajua mababu zetu huko wanajua, labda wanaweza kudhibiti hili swala. Ndugu zangu, ni mnaliunga mkono?
Ndio.
Sauti naona haitoshi, na maana swali langu litakuwa halijakuwa na maana. Haya, kama kuna mwingine mwenye nyongeza.
Ndio ndugu mwenyekiti wa kijiji hiki, nashukuru kwa kuweza kunipa nafasi hii niweze kuuliza. Ni kweli hao majanga yanatokea na kijijini tumepata hilo janga. Sasa kitu ninachoweza kuuliza ndugu mwenyekiti, je, tunapokuwa tumekaa, tunapotaka kukaa kwamba tuweze kukari hilo swali, tuweze kulitafakari, tutakaa tutafute dawa za kuweza kudhibiti kwamba wachawi wasiwezi kunanikuwa wanatuvamia usiku ndani ya manyumba, au tunakaa tuweze kuambia wachungaji waweze kufanya kazi ya maombi katika vijiji, kwa wanazunguka kwenye kila kijiji au kwenye nyumba za nani za wananchi.
Sasa ndugu zangu wananchi, kuna maoni mawili yametolewa hapa. Kuna mmoja akasema twende kwenye kamati ya ufundi, na mwingine tena akasema kwamba tutafute mashehe, tutafute wachungaji na mapadri waweze kutufanyia hili swala. Sasa ndugu zanguni, mimi napenda kuwauliza kuwa tutafute mashehe au tutafute hao wachungaji au twende kwa kamati za ufundi?
Wachungaji.
Wachungaji. Hivi mnaona kwamba hili swala wanaweza akalimalizia kweli?
Watamaliza.
Maana hili swala ndugu zangu limekuwa ni kero, mpaka mimi mwenyewe lishawahi kunitokea. Haya majinamizi ndugu zangu, ni bila kutumia akili za kujiongeza hatuwezi kuwaondoa kwenye kijiji chetu. Sasa kwa kuwa limekuwa ni hilo, tutatumia wachungaji. Hili swala la wachungaji na washehe. Kwa hiyo tuachie madini watafanya kazi. Hili swala litaondoka kwa jina la Mwenyezi Mungu, na hisi haliwezi kushindikana. Maana Mwenyezi Mungu ni yule ni muweza wa vyote, ndiye muumba mbingu na ardhi na vitu vyote, walimwengu vyote kaomba yeye. Wananchi msijali, hili swala litaisha, si ndio wananchi? Ndio. Asanteni jamani, mimi nafunga mkutano wangu kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Shemeji vipi? Mambo? Mzima. Sasa siku. Na umeshika ndoo naenda kuchota au sio? Kweli. Na hii mvua mvua. Uko kinga maji kwenye bati.
Sijakinga, nimeogopa mvua.
Ah. Basi poa. Haina noma, mimi nafika kidogo huko. Topea ya. Mvua hii inanyesha. Halo. Ndiyo bwana Pasco. Hapana, nimefika. Siku hapo kwenye huko hapo kwenye hiyo baya ya kumlavyo sijui. Nakuja. Yaani nimekaribia, niko hapa hapa tu. Poa, poa, haina noma, nakuja chap chap. Haya poa. Okay. Hodi. Pasco.
Mzee mwenzangu.
Vipi?
Ah, safi bwana.
Kwema kwema.
Yes.
Ah, Habari ndugu yangu. Kwema kwema. Shikamoo.
Marhaba.
Ndio.
Safi bwana.
Habari.
Asante kwa Ndio, tumshukuru Mungu.
Ndio. Safi za tangu mida ile bwana asubuhi.
Asante sana, karibu tukae bwana.
Asante bwana. Naona umekaa unapiga vitu au sio?
Karibu tukae. Niko napiga piga hapa kidogo. Bwana. Wewe mhudumu.
Ndio.
Mletee mzee mwenzangu hapa pamoja bwana.
Okay.
Kwamba tujadiliane mawili matatu bwana, tumechanganya huko kwenye vikao vya kijiji. Magumzo sio yenyewe.
Kweli bwana.
Hapa hapa.
Ndio bwana. Kako vizuri bwana.
Kako safi.
Au nifungulie kabisa bwana.
Haya haya.
Unajua mteja ni mfalme bwana.
Hamna noma.
Nifungulie kabisa mambo yawe poa poa hapo.
Haya. Sawa.
Iko sawa kabisa hii.
Iko bie.
Hiyo ya lini?
Ah, mbona ya juzi tu.
Ah. Poa.
Iko kati.
Nashukuru sana bwana.
Basi poa.
Haya.
Mwana.
Ndio, niambie bwana.
Sisi tuko salama kwa kweli.
Sasa umenipigia simu, nilikuwa nimefika hapo kidogo. Nikasema nije tukae.
Sawa.
Unaona bwana. Kwa hiyo uliponipigia simu, bwana.
Ndio mbona mwaga sasa? Mbona mwaga ndugu?
Pigia simu muda ule. Nilikuwa nimefika hapo kidogo kwa sababu mimi kile kikao kwanza sikukielewa.
Bwana kile kikao bwana. Kama unavyosema wewe bora hata wewe. Sasa wanasema kwamba kuvunja kwa pakacha ni nafuu ya mchukuzi, lakini bwana sehemu hii lazima ibadilike.
Ndio.
Unajua wanasema kwamba mdharau mwiba mguu unafanyaje?
Kwani wewe una wasiwasi na yale mambo aliongea mwenyekiti?
Mwenyekiti bwana, mimi na wasiwasi nayo yale mambo. Kwa nini na wasiwasi nayo? Yale mambo bwana, kuna kitu kimoja mimi ambacho sijakielewa. Unajua sisi hapa kijijini ndio wazee maarufu. Na anga hii lote lote lote, anga lote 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 ni sisi wenyewe ndio wamiliki.
Sasa ndio sasa.
Umeona?
Mimi kwanza sioni kama kuna wasiwasi. Kwa upande wangu mimi sio nasema mara wakuu wa dini mara sijui watanifanya nini au watatufanya nini. Sisi ndio wenyewe. Mimi nimeona tu kile kikao walikuwa wanapoteza muda wao bure.
Kile kikao bwana.
Unaona kwa sababu gani nasema hivyo? Sisi tutajipanga.
Ndio.
Tutajipanga mambo yetu tunamaliza.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Wanasema kwamba ukiona kwamba lisemwalo, ukisikia kwamba lisemwalo lipo, na kama halipo, aisee, liko linakuja.
Ndio.
Liko hapa linakuja. Sasa wale jamaa wameshasema kwamba wana kijiji wamesha comment kwamba bwana ni lazima tuite waombaji. Sawa? Kwa kuwa yaliyosema pale yapo na yapo nakuja, tuwawahi.
Hilo nalo wazo.
Tuwawahi kwa sababu tukiendelea kukaa kama sema ngoja ngoja nayo yaumiza matumbo mzee mwenzangu.
Hilo nalo wazo. Mimi ninachokiona ni kuongea na mkuu leo usiku, tukutane kikao, tujadili tuone inakuaje.
Sawa. Sawa. Hilo ni lenyewe hilo.
Au sio? Bwana Pasco, tunywe bwana, tunywe.
Tuweke chairs. Maana umenifurahisha sana.
Kwa hiyo usiku huu huu tunatakiwa tukutane kikao, tujadili, tumalize mambo yote. Mimi yani hawatuwezi, mimi nakwambia watu.
Lakini mkuu ana taarifa?
Mkuu namwambia, mkuu nampigia simu nampa taarifa.
Sawa.
Usiku tukutane wote kabisa.
Saa ngapi tukimaliza saa ngapi hicho kikao?
Sisi tunaanza saa 6 kama tunajua mida yetu saa 6 usiku.
Saa 6. Tunakula nyama, tuangalie kanyama nyama kakujinafasi pale, alafu tunajipa na pongezi.
Kama kawaida.
Mambo yanakuwa kama hivyo ndugu yangu.
Bwana, haina shida.
Basi tufurahi kinywaji ndugu yangu.
Ya tujinywe.
Tufurahi.
Mmekuja. Niambieni sasa kinachoendelea huko. Hiki kikao sio cha mchezo. Tunachotaka ni kuangamiza. Kazi niliyowatuma imekuwaje?
Mkuu.
Na hiyo kesi ulioniletea, niambie.
Mkuu.
Nimekuitikia.
Mkuu, kuna tatizo.
Tatizo gani?
Kuna vijana wanasumbua.
Wangapi?
Yupo kijana anasumbua sana mkuu.
Jina?
Jina lake mkuu, mganga aliyeenda pale ameweza kulipoteza. Hatukuweza kulitambua kabisa. Mkuu,
Kazi nzuri sana mmemwangamiza.
tuna shida moja.
Shida gani?
Tunahitaji nguvu ili tuweze kumwangamiza yule kijana.
Hiyo ni kazi ndogo kwangu.
Ndio mimi hapa niko hapa kwa kazi moja tu. Tunainua jeshi moja. Tunaondoka tuko pamoja kwenda kufanya kazi. Na lakini kuna taarifa ambayo ilitokea kwamba huyu mtu mnayemtafuta alienda kuokoka kanisani. Sijui mnalitambua hilo?
Ndio mkuu.
Sasa tunafanyaje hapo? Inatakiwa ni kwa wawahi kabla hawajaingia kanisani. Kazi tunaianza mara moja. Hatutaki kupoteza muda hapa. Au mnasemaje?
Ndio mkuu.
Hata nikikarubusha hapa lazima aonekane. Hapa ndo amefika. Tunatakiwa tumwangamize ndani ya dakika tu. Kijana, umekuja mwenyewe hapa, lazima umeisha hapa. Hey!
Naomba ni mnyonge.
Hapa tumuache kwanza taratibu taratibu, ili akione cha moto.
Mkuu, amewatesa ndugu zangu sana huyu.
Niambie. Na yeye anatakiwa afe kwa mateso vile vile alivyowaua wenzako.
Naomba kisu ni mnyonge, kisha damu yake niinywe nifanyie kinywaji kwa chakula cha siku ya leo.
Tunamuua hapa hapa. Kwanza tusherekeeni kwanza, tuone kwamba nguvu za kwetu hizi hazijui.
No.
Tumemwita amekuja,
Umekuwaje? Umekuwaje? Mungu, umekuwaje? Mungu wangu.
amekuja. Tumemwita amekuja,
Amekuja.
tumemwita amekuja.
Yesu wangu nisaidie. Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninavunja na kuharibu kila nguvu zote za giza ambazo zimejiinua katika usiku huu. Yesu nisaidie. Mungu tetea pamoja nami unione huyu mgonjwa. Baba, nyosha mkono wako wa kuume. Yesu asante. Mungu nasema asante na kuomba uweze kuzinduka mume wangu. Baba, katika jina la Yesu asante Mungu. Baba, nihitaji niweze kuona mkono wako wa kuume. Mungu, Mungu, Mungu. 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 Eh? Eh? Vipi? Amka basi. Hmm? Nini? Kichwa kwa kinakusumbua ni kitu gani? Hmm?
Sasa mke wangu,
Mm-hmm.
nimeota kwamba eti nimekalishwa mbele ya wachawi, mmoja anasema eti kwamba ninyonye damu.
Mm.
Yaani hata sijielewi.
Sasa kila siku nakwambia tu tunaenda kanisani. Eh? Subiria ni pakikucha tu asubuhi tuende kanisani. Kila siku nakwambia tu tunaenda kanisani unabisha. Kila siku nakwambia hutaki kuelewa.
Mke wangu, hivi kesho ndio siku gani kesho?
Jumapili. Leo si Jumamosi.
Nimeshakuelewa mke wangu. Kesho lazima niende kanisani. Maana yani sielewi. Mmoja amesema nataka nimunyonye damu, ninyonye damu kweli.
Mm-hmm. Na mwingine kwanza walikuwa watu wangapi?
Nimeona sijui watatu, sijui wanne.
Kuomba usiku huombi, unalala tu kama mbuzi. Kila siku nakwambia wewe mume wangu wewe unaomba. Watu wanaokutafuta ni wengi, hutaki kunielewa. Hmm?
Mke wangu, nimekuelewa. Kesho lazima niende kanisani.
Kesho tutaenda.
Kesho nikatubu aisee, masuala ya kwenda kwa waganga.
Mm-hmm.
Naona niko napotea. Naona hata msaada wote haupo kabisa.
Eti.
Labda yeye ndio, yani sijui nisemeje tu. Alafu naona shingo hii.
Basi. Bado imekaza. Au walikuwa wanakunyoa? Aya, mume wangu, ngoja basi nisimame nimshukuru Mungu kwa ajili ya nani ya kuweza kukusaidia ili ukaweza kuwaponyoka hao wachawi.
Sawa, niombe. Sawa.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio muweza wa yote. Yesu, tazama umeweza kumuokoa mume wangu. Tazama Baba, alikuwa ametekwa na wachawi. Baba, ninavunja na kuharibu kila nguvu zote za giza ambazo zilikuwa zimejiinua mbele yake. Yesu, ninasema asante. Umeweza kunipigania mume wangu mpaka na wewe anataka aendelee kukutukuza.
Baba, ni katika jina la Yesu Baba Mwokozi wetu. Baba, ninasema asante. Hamna jina lingine ambalo linaweza kuhimidiwa tofauti na wewe. Ni katika jina la Yesu Baba Mwokozi wetu. Baba, naomba na kushukuru. Amen.
Mke wangu, nashukuru kwa maombi.
Mm.
Kesho lazima niende kanisani nikatubu dhambi.
Kesho naenda.
Njoo tulale.
Ah.
Ese hatari bana.
Ngoja nilale na Biblia kabisa nikuwekea hapo.
Hivi mke wangu, nguo zangu ziko safi?
Ukiona Biblia nimeshafua.
Sawa sawa. Kesho niende kanisani kabisa.
Wapendwa katika Kristo, tunaendelea kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka.
Wewe.
Lengo kubwa na mchana wa leo ikiwa ni kulitangaza neno la Mungu kubwa zaidi, tukiwaambia watu waiache dhambi, watu watubu na kurudia Mungu. Msikilizaji, uachane na njia ulionayo. Wapo kwenye njia, wengine wapo kwenye uchawi, wengine wako kwenye ushirikina, wengine wako kwenye mambo mbalimbali. Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, hebu uache njia hiyo. Sasa ni wakati na wasaa wa kumrudia Mungu. Ni wakati na ujumbe mwafaka ambao unakujia wewe mpendwa msikilizaji, ujumbe huu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa ni muda kama upo tayari kutubu na kumrudia Mungu. Sasa ni wakati, ndugu zangu waumini, ndugu zangu wasikilizaji, wapendwa katika Bwana, mchana wa leo sasa tunakwenda kupata ushuhuda wa Mungu, tunakwenda kuona ukuu wa Mungu mchana wa leo. Neno la Mungu linapohubiriwa katika viwanja hivi leo, Mungu anatenda kitu cha miujiza. Leo Mungu anamleta mtumishi wake mahali hapa kwa ajili ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Tunaye Mr. Johnson kwamba naye anataka kuingia mbele za Mungu mchana wa leo. Ni wakati na mzuri sasa tunapomwona Johnson anaingia mbele za Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Asante Mungu. Ni mchana na mwafaka ambao ni wakati sasa na muda mwingine wa kualika wengine kama wapo wanaotaka kumrudia Mwenyezi Mungu waweze kuwajia katika viwanja hivi tuweze kuomba pamoja. Kama wapo watu wanaotaka kumrudia Mwenyezi Mungu, tunawaalika ili waweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Unaitwa Johnson, unaitwa nani ndugu yangu? Aha. Asante sana. Mchana wa leo tunakwenda kuomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakwenda kuvunja mamlaka zote za yule mwovu Ibilisi. Majina yanapoandikwa mbinguni ya watumishi hawa na malaika wa mbinguni wanapofurahia, Mungu anashangilia anapopata vijana wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme mwenye nguvu, kwa mamlaka yako Bwana, ninakwenda kung'oa na kubomoa, ninakwenda kuharibu na kuangamiza mamlaka ya kipepo na mamlaka ya kichawi kwa ajili ya watumishi wako Johnson na Alpha. Mchana wa leo Bwana, ninakwenda kulishukuru jina lako na kulitukuza, e mfalme mwenye nguvu, kwa kuwaleta watumishi wako mahali hapa Bwana. Ninang'oa na kusambaratisha, ninavunja na kuharibu mamlaka ya kipepo, mamlaka ya kichawi, mizimu na roho fatilizi katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa na kubomoa. Neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni nyundo. Moto katika jina la Yesu Kristo, moto katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa na kubomoa mambo ya kichawi, mambo ya mizimu na roho fatilizi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji. Yesu Kristo, ninakwenda kulishukuru jina lako na kulitukuza jina lako kwa ajili ya watumishi wako Bwana. Ninakwenda kulisifu na kulitukuza ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu Kristo inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu Kristo inanena mema. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi kumkaribisha Mr. Johnson, kama na lolote la kuzungumza mbele za Mwenyezi Mungu, Mr. Johnson, karibu uweze kuingia mbele za Mwenyezi
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Jason Charles Samuel. Nimekubali kumpokea Mungu, maana najua hapo nyuma nimehangaishwa sana masuala ya shetani.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Nimeenda kwa waganga, nimeliwa hela za bure, nimeona msaada huko kwa Mungu.
Amina, amina, amina.
Na tutashirikiana wote kwa pamoja. Nimekubali kutubu dhambi, nimemgeukia muumba wangu.
Asante, asante, asante.
Na naombeni ushirikiano wenu katika kanisa lenu hili, tutakuwa pamoja pamoja na mke wangu, tutafanya mambo ya kumtukuza Mungu.
Asante, asante, asante. Tunakwenda kuahirisha muda wetu kama huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakwenda kulishukuru jina lako na kulitukuza jina lako. Tunapokushukuru kwa ajili ya watumishi wako waliotubu mbele zako. Wewe ulisema mmoja anapotubu katika dunia hii ni furaha huko kwako mbinguni. Tunakwenda kulishukuru na kulitukuza jina lako Baba. Tunakushukuruni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Jason, maisha ya sasa hivi ndugu yangu bila Yesu hayana kitu.
Naam mchungaji. Sasa ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Siku hizi maisha yote ni kumtegemea Mungu.
Sawa.
Eti unasemaje mama mchungaji?
Ni sawa.
Kwa kweli mimi ni washukuru tu kwa kumpokea Yesu, kwa sababu dunia hii ina mambo mengi sana ambayo yanafanyika katika ulimwengu huu.
Sawa, sawa, sawa. Ndio mchungaji.
Mambo hayo bila kumpokea Yesu, yani dunia hii ina nguvu za giza sana.
Sawa.
Yani kuna mambo yanautesa ulimwengu, yani watu wameshindwa kuwa ni mbali. Kwa hiyo uliponunua pale,
Hapana mchungaji, ni karibu, tunakaribia tu. Hiyo sehemu tu ya karibu hapo.
maamuzi uliyoyafanya ni mazuri sana kwa kweli.
Ni kweli.
Tulieni kidogo, tulieni kidogo. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Mahali hapa umeniambia si salama. Bwana, unaniambia kuna nguvu ambayo haiko sawa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mamlaka yako Bwana ninavunja na kubomoa, ninaharibu na kuangamiza Bwana, katika jina la Yesu.
Hapa tunachukua mtu wetu.
Baba, umesema katika kitabu cha Mika sura ile ya 5 mstari wa 12, utakatiliwa uchawi usiwepo mikononi mwetu katika jina la Yesu. Nakatilia uchawi kwa jina la Yesu, nakatilia uchawi kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu navunja na kubomoa nguvu za kichawi katika jina la Yesu. Pokea, navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako, ninalitukuza jina lako Baba, katika jina la Yesu. Baba, ulisema utakatilia uchawi mikononi mwetu, asiwepo mtu wa kutuba. Ninakwenda kuvunja na kuharibu, ninakwenda kuangamiza na kuvunja, ninakwenda kupanda na kujenga Bwana. Baba, ninapenda kuwajenga watumishi wako, ninapenda kuwainua watumishi wako waliokuwa wamepotea katika njia hii Bwana. Baba, katika jina la Yesu. Baba, ninawaombea watu hawa Bwana, katika jina lako takatifu, ninaomba ukawaamushe katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukawaamushe katika jina la Yesu. Amusha watu hawa, waamushe viumbe hawa, waamushe viumbe hawa. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokeeni uponyaji kwa jina la Yesu. Pokeeni uponyaji kwa jina la Yesu. Na kwenda kuwatangazia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwenda kuwatangazia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Na vunja na kuharibu, na ng'oa na kuangamiza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakwenda kukushukuru Mungu wetu. Ninakwenda kulitukuza Mungu wa jina lako takatifu. Bwana mfalme wa majeshi, tazama watumishi wako hawa leo hii wako mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo tunaenda kukushukuru Bwana, tunakwenda kulitukuza jina lako. Watumishi wako leo hii, watumishi wako Bwana wanapokea uponyaji, wanapokea nguvu ya kiroho, wanapokea neno lako katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni uponyaji kwa jina la Yesu, pokeeni uponyaji kwa jina la Yesu. Baba, tunalitukuza na kulishukuru jina lako. Ninakutukuza kwa ajili ya watumishi wako hawa. Leo hii umekwenda kuandika katika kitabu cha uzima, na leo hii unakwenda kuwafuta katika kitabu cha mauti. Baba, tazama, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukikushukuru na kulitukuza jina lako. Amen. Ya wapendwa, mlikuwa wapi ndugu zangu?
Sisi tulikuwa katika ulimwengu wa kichawi.
Mlikuwa ulimwengu wa kichawi?
Ndiyo.
Mlikuwa mnafuata nini tena katika ulimwengu wa kichawi?
Sisi kule tulikuwa tunafuata maslahi yetu wenyewe na umaarufu wa kutambulika katika mazingira ya kidunia nzima tufahamike.
Ya. Sasa leo mmeingia mikononi mwa Yesu.
Ndiyo.
Sasa mnaonaje muiache njia hiyo ya kichawi?
Ndiyo, tumechagua kumfuata Yesu na kuona kwamba hizi njia za kichawi sio salama.
Wote mmefuata kumfuata Yesu?
Ndiyo.
Wote mmekubali kumtumikia Yesu?
Ndiyo.
I say, tunalitukuza jina la Bwana sana. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa James.
James. Na wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa Alpha. Na wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Pasco.
Na wewe ndugu yangu unaitwa nani mama? Miriam. Mimi niende kuomba pamoja na ninyi ndugu zangu, kubwa zaidi tukimshukuru Mungu na kumwomba Mungu awaandike katika kitabu cha uzima. Lakini tuelewe kwamba vita yetu si ya kupambana hapa duniani. Mimi niombe tusimame tulitukuze jina la Mungu, na katika maisha yetu tukubali kupokea toba kwa pamoja na kumrudia Mwenyezi Mungu.
Amina.
Tusiishi kwa kuwatesa wanadamu wenzetu. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watumishi hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme mwenye nguvu, tazama neno lako ni nuru, neno lako ni upanga, neno lako ni nyundo. Tazama ninalitumia neno lako kama moto ambao umekwenda kuteketeza na kuharibu mamlaka ya mwovu Ibilisi. Baba, ninalishukuru jina lako kama ulivyosema katika kitabu kile cha Mika sura ya 5 aya 12 kwamba utakatilia uchawi usiwepo mikononi mwetu na asiwepo mtu wa kutubana. Baba, ninalitukuza jina lako takatifu kwa kuwakomboa watumishi wako hawa Bwana. Ninaomba ukawafute majina yao walioyataja katika kitabu cha mauti na uandike katika kitabu cha uzima. Tunakuomba tukilishukuru na kulitukuza jina lako. Haleluya.
Amen.
Asante. Amani ya Bwana. Pokea amani ya Bwana. Amani ya Bwana. Karibu ndani ya Yesu. Karibu ndani ya Yesu. Karibu ndani ya Yesu.
Karibuni.
Amen. Haleluya. Amen. Haleluya.
Amen. Haleluya, amen.
Amen. Haleluya. Amen. Haleluya.
Amen. Haleluya, amen. Haleluya.
Amen. Kwa kuwa yeye ameniona
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mchungaji Lameki. Kwa hiyo huyo ni mke wangu, ajitambulishe.
Mimi ni Elina Lameki. Karibuni kwetu kanisani na Mungu awabariki.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nipende kuwashukuru tu kwamba tuna vipindi vya kumtumikia Mungu kila siku, siku zote kuanzia saa 10 jioni. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha pale kanisani kwetu kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kumwimbia Bwana na kwa ajili ya kuwahudumia watu mbalimbali. Leo tulikuwa na ndugu yetu Johnson pamoja na Mrs. Johnson tukiwa tunaenda kubariki kiwanja chao, ndo tukakutana na hii. Kumbe nichukue nafasi hii kuwakaribisha sasa katika mazingira ya kinuru, mazingira ya kikanisa. Msisite kumfuata Mungu. Mungu ni mwema. Karibuni sana, siku zote tunawakaribisha, milango iko wazi.
Huyu Johnson nilipoletewa jina ilikuwa kama tumwangamize, lakini mchungaji, imeshindikana kupitia jina la Yesu.
Amina
Nimeamini kwamba Mungu kweli yupo.
Amen.
kabisa kabisa, amina.
Na kama Mungu yupo, ndugu zanguni, hata wachawi wenzangu na waombeni mgeukie Bwana. Kazi ya uchawi sio kazi tena.
Amen.
Amen.
Tunamshukuru mchungaji, kumshukuru Bwana Yesu Kristo. Niko na wenzangu hapa, tuko chini ya miguu yenu mchungaji, tunaomba mtusamehe na wewe pia utusamehe.
Mimi nimeshawasamehe.
Bwana alishawasamehe, Bwana alishawasamehe, Bwana alishawasamehe.
Tusamehe.
Mubarikiwe kwa jina la Bwana, mubarikiwe kwa jina la Bwana.